Karibuni ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Emmanuel Ngala, mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Web Corporation, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mifumo mbalimbali ambayo inasaidia shughuli mbalimbali za kiuchumi za serikali katika sekta mbalimbali pamoja na sekta binafsi. Hivyo serikali inatoa sera mbalimbali ambazo ndio zinatupa mwongozo wa nini cha kufanya na nini kiwe kipaumbele chetu. Sisi kama Web pia huwa tunafuatilia sera za serikali na kuangalia wapi tunaweza kuchangia kama wabunifu wa mifumo mbalimbali ili kusaidia kutekeleza sera hizo ambazo zinatolewa na serikali. Kwa mfano, serikali imetoa sera ya kodi ambayo sera mojawapo ni kupanua wigo wa kodi na kusimamia usajili wa walipa kodi wa kodi ya mapato na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Katika hiyo serikali inalenga kuongeza usajili wa wafanyabiashara wapya au walipa kodi wapya. Na tukiangalia huko nyuma tumekuwa na shida kidogo ya namna ambavyo utekelezaji wa sera hii umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo sisi kama Web Corporation ambao ni wabunifu wa mifumo mbalimbali tumetengeneza mfumo ambao tunauita VFD, ambao ni mfumo wa kutoa risiti za kielektroniki kwa kutumia mifumo ya simu. Yaani mteja anaweza akatumia simu yake kutoa risiti za kielektroniki moja kwa moja. Na huu mfumo ni rahisi sana kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kwa maana mifumo ya huko nyuma ilikuwa ni gharama kidogo, ilikuwa inakuwa ni vigumu kwa Watanzania wengi kuweza kupata nafasi ya kuweza kujisajili na kuweza kulipa kodi kama serikali inavyotaka. Kwa hiyo sisi tumekuja na mfumo ambao ni bure kabisa kwa Mtanzania kuutumia. Na pia Mtanzania akiwa anautumia hana haja ya kuwa na bando. Ni bure kwamba hana bando, hatakiwi kununua bando wala hatakiwi kununua huo mfumo. Hii inasaidia sasa wale Watanzania wa hali ya chini ambao wanafanya biashara kuweza kuendana na sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanajisajili katika utoaji ulipaji wa kodi. Lakini huu mfumo wa VFD ni rahisi zaidi na mtu yeyote anaweza akaupakua usafirishaji wa mizigo kutoka bandari yetu kwenda nchi jirani. Na hili limekuwa changamoto ya muda mrefu sana ambayo imekuwa inasababisha ucheleweshaji wa usafirishaji wa mizigo kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda nchi za jirani. Hii imesababisha wakati mwingine taifa kukosa kipato na bandari yetu kuonekana kwamba haina ufanisi wa kutosha. Kwa hiyo majirani zetu mara nyingi wamechukua uamuzi wa kwenda bandari zingine na kusababisha sasa bandari yetu isipate kipato cha kutosha. Sasa sisi kama Web Corporation tumekuja na mfumo ambao unasaidia kurahisisha wasafirishaji wa mizigo kutoka bandarini kwenda nchi jirani kuto kupata usumbufu wowote barabarani kwa kuondoa vikwazo ambavyo vilikuwepo barabarani ambavyo msafirishaji wa mizigo alikuwa lazima apite kwenye vituo mbalimbali aweze kukaguliwa mpaka kufika boda inachukua muda mrefu. Kwa sisi tumekuja na ubunifu ambao tunatumia ving'amuzi ambavyo hivi ving'amuzi mteja anapotoka na mzigo bandarini kinafungwa kwenye mzigo moja kwa moja, na hiki king'amuzi kadri mzigo unavyosafiri barabarani watu wa TRA wanauona ule mzigo, na hiki king'amuzi mzigo ukifika mahali popote pale, mtu akijaribu kuweza hata kutempa na huo mzigo, taarifa zinakuja moja kwa moja kwenye taasisi husika inayo monitor usafirishaji wa huo mzigo. Sasa hii imerahisisha vipi? Imerahisisha kwamba mzigo ukitoka bandarini unakwenda moja kwa moja mpaka boda, mahali ambapo ndipo mzigo utakaguliwa. Lakini hapa katikati mzigo bado taasisi husika inakuwa inauona mahali ulipo. Hata ukikaa mahali dakika 10 Mzigo utaonekana, taasisi husika inaweza ikapiga simu na kuuliza mzigo umekaa hapo unafanya nini. Kwa hiyo hakuna ucheleweshaji, mzigo unatoka Dar mpaka boda, ukichelewa sana ni siku 2. Hii imesaidia sasa kuongeza ufanisi wa bandari yetu na majirani sasa hivi kuweza kupata hamu ya kuja bandari ya Dar es Salaam.